Dula hapa kama kawaida nilikuletea updates zinazohusiana na klabu ya Simba. Kama unavyojua Simba Pro tumekuwa tukikuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu yako ya Simba, na leo nipo na mwenyekiti mwingine anayepatikana katika tawi la Makambako, au sio? Huyu ni Cloud ambaye yeye ni mwenyekiti wa maafa. Cloud,
Ndio,
mwenyekiti wa maafa huwa anashughulika na mambo gani hasa kwenye tawi?
asante. Kwanza majina yangu naitwa Claudi Sanga, mwenyekiti kamati ya maafa Makambako.
Okay, ndio.
Sisi kamati ya maafa tunashughulika kutokana, yani kushughulika na ishu ya wanachama, asilimia kubwa tunasema kwa wanachama na sio shabiki. Akiwa mwanachama ambaye ana sifa zote kwamba ni mtu ambaye analipa ada, anashiriki kwenye matatizo wenzie, ni kwamba tunashiriki pale anapopata tatizo kwamba hapa ameuguliwa, kuna siku tumeweka limiti, na pia tunashughulika kwa hiyo mtu ambaye amefiwa na mtu wa muhimu, ndipo tunapokuja kuangalia namna ya kumfanyia
Ya kumsaidia.
kumsaidia mwenzetu pale anapopata tatizo au shida yoyote inapomkuta.
Okay, na imeshawahi kutokea labda mwanachama hai wa tawi amepata changamoto yoyote? Ishawahi kutokea hivi?
Kibinadamu nadhani changamoto zipo, ila tunachoshukuru Mungu hizi changamoto za kusema mtu kuuguliwa nini huwa hatuziombei, ila tunasema tu huwa zinatokea, lakini kwa mpaka sasa kwa mwaka huu toka tumeanza mwaka mwezi wa kwanza mpaka sasa tumepata changamoto kama ya watu wawili au watatu, na tumeenda nao vizuri kabisa.
Au watu wawili watatu walipata changamoto gani?
Kuna mwingine alipata ajali ya pikipiki ambapo alilazwa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya mguu zaidi.
Okay. Okay.
Kuna mwingine dada yetu kama mwanachama naye alifiwa, ni pembezoni kidogo na mjini hapa Makambako, lakini tukafanya organization ya wanachama wote namna kushiriki kwenye matatizo ya wenzetu. Tunasema tunaishi kama familia.
Okay.
Ndio.
Huyo alopata ajali ya pikipiki alipata ajali hiyo akiwa kwenye majukumu, yani kwenda kutimiza majukumu ya kishabiki, labda kuelekea kushabikia mechi ya Simba, au ilikuwa tu katika harakati zake za kawaida?
Huyu nakumbuka alikuwa ametoka sehemu moja inaitwa Villa Park, alikuwa ametoka kuangalia mechi ya Simba.
Okay.
Sasa wakati anatoka yeye jioni hapa, nadhani njia panda namna ya kupandisha, ndo alipata itifaki kidogo ya nini, si unajua ile watu wanavyoachana baada ya mechi.
Yeah.
Nadhani kidogo alipai kidogo kati ya bajaji na pikipiki kidogo alizigwana, ndio hivyo.
Okay, ziligongana. Okay.
Ilikuwa ni mechi ya Simba.
Na umesema alikuwa anatoka kuangalia mechi ya Simba Villa Park.
Alikuwa ametoka maeneo ya Villa Park pale.
Ilikuwa unaweza ukakumbuka labda ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya nani? Ilikuwa ya ligi.
Ilikuwa ni ligi kuu ndio.
Okay, ilikuwa ni ligi kuu.
Ilikuwa ni ligi kuu.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi hiyo?
Ilikuwa mwezi wa kwanza mwishoni.
Ah, okay, mwezi wa kwanza mwishoni ndo alipata hiyo tatizo.
Mwishoni ndio. Alipata kidogo ya nini.
Na ina maana sasa ile kamati ya maafa ina tuseme ina uongozi wake mwingine, yani kwamba wewe ndio mwenyekiti, ina maana ina wajumbe.
Ndio.
Baada ya wewe mwenyekiti kuna wajumbe wako,
Yaani tunavyosema kamati kwamba kamati lazima awe kuna msemaji, baada ya hapo kuna wajumbe.
ina wajumbe.
Sasa kamati yetu sisi ipo inaongozwa na mimi, iko chini yangu mwenyewe, ambapo mimi ndo mwenyekiti, yupo katibu wangu ambaye ni dadangu anaitwa Neema Mtemela, pamoja tuko na wajumbe wawili ambao tunaendesha kamati ya maafa.
Okay. Na hiyo kamati mfano imetokea sasa maafa, ambaye wale ambao wanawajibika kuchangia ile pesa ya maafa ni wanachama wote wa tawi au ile kamati tu ndo inahusika?
Yaani kamati tunachokifanya ni kwamba tunaangalia kwamba Makambako tuna wanachama na tuna mashabiki.
Okay.
Iya wanachama kama wanachama ndio tunaoshiriki. Kwa mfano mwenzetu amepatwa na tatizo, tumeshaweka limit kwamba kupitia mkutano mkuu kwamba tulivyokubaliana kwamba mwenzetu amepatwa na tatizo, kiwango tulishawekana maximum kiwango.
Baada ya siku ngapi, tumeweka na siku kadhaa kwamba ile itakavyochangishwa kupitia namba ya kwenye sisi kamati, ili kile kiwango kitakachopatikana ndicho kinaenda moja kwa moja kwa nani husika moja kwa moja, na tunavyopeleka maana tunaenda na baadhi ya wanachama kwenda moja kwa moja na kwenda kumpa pole kama kumfariji moja kwa moja.
Okay. Okay.
Ila pia napenda kwa zaidi na zaidi kwamba kwa wale mashabiki ambaye kabisa unajua kabisa bana ni mshabiki wa Makambako, ni vyema sasa uwe mwanachama, ambapo tuna kadi zetu sisi hapa, na ukihitaji kupata kadi ya wanachama unaonana na katibu wangu Henry Nyondo au unaonana na katibu msaidizi David Tweve, anapatikana maeneo ya posta pale nadhani ukimwona pale ambapo duka lake limeandikwa Nyarembe.
Yeah. Yeah.
Ukienda pale unapata huduma zote za kuhudumiwa, kupata kadi na kulipia ada ya kila mwezi.
Okay.
Ndipo tutajua ni mwanachama. Hata pale unaweza kuhusika kusaidia wenzetu wanapopata matatizo.
Okay.
Pia unapopata changamoto ukija kutuambia sisi tunaangalia kigezo cha kwanza, wewe ni mwanachama, ndio tunafanya hivyo.
Okay.
Na pia bado huwa tunashiriki hata ile kama timu wanavyofanya maadhimisho ya Simba Day, sisi wenyewe tunaazimisha kwamba tunaangalia twende kituo gani cha yatima, twende tukaone wenzetu tukawape pole kama kuna tu siku ya Simba Day tunashughulika sasa hiyo wanachama kama wanachama moja kwa moja, ikihusika na sisi wenyewe kamati ya maafa moja kwa moja huwa tunashughulika na hilo maana moja kwa moja.
Okay. Hiyo siku ya Simba Day manake. Okay. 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 Nafikiri ameeleweka. Huyu ni mwenyekiti katika kamati ya maafa ambao wao jukumu lao ni kushughulikia matatizo ambayo yanawakuta wanachama hai wa tawi la Makambako. Ikumbukwe hapa Makambako kuna tawi moja tu kubwa la Simba Sports Club, au sio? Linajulikana kama tawi la Simba, tawi la Makambako. Nafikiri niweza kukuonyesha hapo tawi lenyewe ambalo ndo tawi kubwa zaidi katika wilaya hii ya Makambako. Bana Claudi, nikushukuru sana ndugu yangu, na nimefurahi sana leo kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, maana toka nimefika tumekuwa tunapishana hapa na pale. Kwa hiyo nimefurahi na nishukuru sana kwa muda wako.
Sana nashukuru.
Haya.
Sana nashukuru sana.